Wale wote waliokuwa wakidhani kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wataachana, sasa Zuchu siku hizi ameamua mfumo wa kuwajibu. Amekuwa hawajibu tena kwa maneno, bali amekuwa akifanya vitendo, na vitendo hivi kama tunavyojua star anayeishi kwa kulinda brand yake huwa anatengeneza njia ambazo mashabiki wataamini na atawajibu kwa yale ambayo wamekuwa wakimuuliza ama mambo ambayo wamekuwa wakiyasema huko mitandaoni. Sasa mimi nikuambie kwamba mambo yanazidi kuwa moto, na kwa kipindi hiki Zuchu yeye anafanya tu actions, kwa sababu siku zote unaambiwa matendo yanaongea zaidi kuliko maneno maneno, na ndio njia ambayo Zuchu ameweza kuiamua. So kabla sijakupa yale ambayo yametrendi na yanazungumziwa zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, hii ni Tanza Live TV. Hakikisha umejiunga nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha twende sawa. Oh yes, Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao wameingia katika tasnia ya muziki wakiwa na rumors nyingi sana pamoja na maneno mengi sana, na pale ambapo alipoweza kuingia kwenye mahusiano na bosi wake Diamond Platnumz na baadaye kuwa kama mume wake ambaye mpaka hivi sasa wako kwenye ndoa. Pengine mwanzoni wadau wengi walionekana kutazama penzi hili kama vile kiki ambayo ilikuwa ikitengenezwa, lakini Zuchu kadri siku zinavyoenda alionekana kuonyesha mapenzi makubwa sana kwa Simba Diamond, na baadaye Diamond Platnumz akachukua maamuzi ya kuweza kufunga ndoa na Zuchu, jambo ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi sana, maana hata ndoa yao hatukushuhudia bali tuliweza kuona picha tu zikitrendi mitandaoni za harusi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa licha ya kuwa Diamond tayari ameshamuoa Zuchu, lakini bado kuna maneno maneno ya wadaku na wambea huko Instagram wakizungumza kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni design kama hivi kuna muda mambo yanakuwa mengi hawapatani, na pengine lengo kubwa la baadhi ya wanafiki na wambea wambea ambao Zuchu amekuwa akiwajibu siku zote kwa vitendo ni kutaka kuona ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ikiweza kuvunjika, kwa sababu tumeweza kuona Diamond akiwa anampiga Zuchu na matukio mbalimbali, lakini Zuchu moyo wake umekuwa ni moyo wenye subira na uvumilivu. Sometimes amekuwa akireact kuonesha jinsi ambavyo amechukia, lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mwanaume ambaye anajishusha na kuacha maisha mengine yaendelee. So Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni couple ambayo ina reaction nyingi sana za mashabiki, lakini pia ina engagement kubwa sana huko mitandaoni. Ukiacha couple nyinginezo ambazo zinazungumziwa na kutrendi, couple ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni miongoni mwa best couple katika zile tano bora za hapa Bongo, na pengine tutarajie kuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiongeza familia zaidi, kwa sababu mke na mume lengo ni kuongeza familia ziwe zimetengenezwa. Diamond Platnumz tayari ana watoto kadhaa, lakini kwa upande wa Zuchu bado hana mtoto naye hata mmoja ambaye sisi tunamfahamu, pengine labda huko kwa siri, lakini hadharani sisi bado hatujaambiwa wala hatujui kama Diamond ana mtoto na Zuchu. Tumekuwa tukisikia tu tetesi mara kadhaa kwamba Zuchu ni mjamzito, lakini yeye mwenyewe hajawahi kuongea jambo hilo wala kufunguka kwa jamii. So tusubiri tuone Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni lini bwana wataongeza familia, kwa sababu hata mama yake na Diamond, Mama Dangote amekuwa akisubiri kwa hamu mjukuu kutoka kwa Zuchu, sababu Diamond Platnumz tayari ana watoto wengine kwa Zari pamoja na Hamisa Mobetto, lakini bila kusahau Tanasha Donna.